Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa popote ulipo, na kusalimu katika jina safi kabisa la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mie wako Ismail Said, naomba tuweze kufungua fundisho letu hili kwa njia ya kumwalika Roho wa Bwana tupendaye, mfalme wa falme, kwa unyenyekevu na kualika uweze kunifundisha kabla sijatoa fundisho hili. Nipe ufahamu unapotoa fundisho hili kuhusu Qur'ani hii ya Kiarabu kama ilivyo ndivyo ilivyoshuka. Asante kwa kuniongoza, asante kwa kunilinda. Mtazamaji, kwa mikononi mwako ni katika Yesu Kristo aliye hai nimeomba, amen. Naam, bila kupoteza muda, mie wako Ismail Said, channel yako ipendayo ya Ex Imam TV, ama ukipenda kundi hili la Hizbul Masihi, the Gospel of Jesus to the Muslims. Na siku kadha wa kadha sijaweza kurusha mafundisho, na hii ni kazi ya Mungu wetu inafanyika bila kusimama popote pale. Naomba nichukue muda mfupi ama kiasi cha muda nizikague hadithi na aya za Qur'ani. Usisahau fundisho linasema, je, Qur'ani hii hii ya Kiarabu. Sasa tutoke katika tafsiri, maana ukizungumzia tafsir pamekuwa na hasira. Wanasema hivi, Qur'ani ilivyoshuka kwa imani yao Waislamu kutoka mbinguni, kutoka katika inaitwa Lauhul Mahfudh, ikamshukia Muhammad kidogo kidogo, ndivyo ilivyo herufi nukta baada ya nyingine, hakukupungua chochote. Maneno hayo husemwa na Waislamu wengi, na mimi naweza nikasema wote, lakini kiuhalisia hayo maneno si ya kweli. Lakini kabla sijaingia kwenye somo, kama kuna jambo zito ambalo sijui nitaliweka sehemu gani, ni kuzungumuza, ni kufanya mazungumuzo, ama ni kujadiliana na mtu ambaye ya kwetu si sana yapinga, tena kwa matusi, kwa hasira, kwa ukimsomea ya kwake pia anayakataa. Mtu sampuli hiyo panahitaji sana uvumilivu mkubwa sana, si kama unanielewa? Yaani ya kwake anayapinga yakisomewa, tukiwasomea, ya kwetu anayapinga. Sasa huyo mtu anamweka sehemu gani? Lakini Mungu anaijua zaidi roho za waja wake, yeye ndio mwenye kuzigusa. Nawashukuru sana walimu ambao mnafanya kazi sehemu mbalimbali, nawashukuru sana na tuombeane. Na vile vile tulimpoteza mwenzetu kule DRC, rafiki yangu niwahi kula naye lunch, lakini adui hawezi akatutia uoga, tutafanya kazi ya Mungu mpaka pumzi yetu ya mwisho. Vile vile nawashukuru sana wote ambao wameniunga mkono kwa subscribe channel hii. Hakika Mungu awalipe kila la kheri. Naomba tuambatane. Nitatumia Qur'ani ya Al-Faris, lakini sitatumia tafsiri, nitasoma katika lugha ya Kiarabu. Kisha niangalie al-Itqanu fi ulumi al-Qur'ani. Hoja kubwa nitaijengea humu katika Fathul Barri, Sharh Sahih al-Bukhari. Hivi ndivyo vitabu ambavyo nitavitumia ama nitakavyovitumia. Wapendwa, tunaishi katika karne ya watu ambao hawana haja ya kusoma, na hapa naweza kaunganisha makundi mawili, upande wa Kikristo na upande wa Kiislamu. Lakini kwa sababu Wakristo tunajuana kwamba sisi hatuna kiburi, Tukiambiwa hili lafaa tunafata, likiwa na dalili ya kuguswa. Wenzetu wa Kiislamu upande ule ni waajabu sana. Kama unafuatilia channel hii ya Ex Imam na unaziona zile message, jumbe zile zinazotumwa na Waislamu, zinaonyesha kwamba Waislamu wanafahamu somi. Mko mbali marafiki zetu, mko mbali kabisa, kwa sababu ya kwenu bado hamyakubali, mnayatafutia kosa, basi ni kuwaombea. Lakini katika jumbe zote, samahani, jumbe zote ambazo nimetumiwa za matusi hizo nafurahi, maana sipotukana Yesu atakuwa mwongo. Moja ndiye nifurahisha sana katika jumbe zote ambazo natumiwa katika mitandao. Moja akasema akinipata ama akinikuta popote pale miana ni watu. Hebu tuende kwenye Qur'ani, sura ya Qur'ani sura ya 25, Suratul Furqan. Naomba unifuatilie kwa muda mfupi. Qur'ani Suratul Furqan sura ya 25 kwa mpangilio wa hapa wa Athman. Somo hili nimeliandikia kitabu kikubwa nikakipa jina Je, Qur'ani imekamilika? Miongoni mwa vitabu ambavyo nimeandika. Katika Suratul Furqan nitadondoa aya mbili tatu ndani ya hizo aya katika lugha ya Kiarabu. Hata kama hujui Kiarabu, naomba nifuatilie, utakuja jua kwamba Qur'ani hii ya Uthman kuna vitu viliandikwa tofauti na vile Qur'ani ya asili ilivyokuwa, kwa sababu muda mrefu mpaka wa leo mtu anakuambia hiyo ni tafsiri, Qur'ani haibadiliki vile ilivyoshuka hivi. Okay, tukubaliane, nyinyi scholars wa Kiislamu, mwogopeni Mungu. Vitabu hivi ni vya kwenu, vinakubali kabisa Qur'ani ilipotea na iliandikwa ina makosa mengi ya Kiarabu. Hii ilikuja, nikupe kidokezo kidogo, kwa nini Qur'ani hii baada ya Uthman kuiandika huwa sasa kulipigwa marufuku pasichapishwe chapa nyingine, kwa sababu ulikuwa ni utawala wa mabavu. Na huo ndio ukweli. Sasa leo nataka ninukuu baadhi ya vitabu vya kwenu ambavyo nishavitaja, tuangalie, je, hizi aya hizi nitakazonukuu zilikuwa zinasoma vile vile herufi baada ya nukta, ama hayo ni ya kwenu nyinyi mnaziba ukweli? Lakini hasira iweze ikafanya mtu akajua ukweli. Kuna aya moja ambayo Waislamu wanapenda kuisoma, Qur'ani sura ya 15. Kuanzia hapa kabla tujakwenda Furqan. Qur'ani sura ya 15 aya yake ya 9 inasema inna, hakika, yani sisi, hakika sisi, inna nahnu, hakika sisi. Inaenda kusema nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, wa inna lahu lahafidhun. Aya hii wanapenda sana kuisoma, na mtu anaisoma unaona ndiye nayothibitisha madai yao kwamba Qur'ani na aya zingine ambazo zimo kwamba Allah anasema hakika sisi ndiyo tuliuteremsha ukumbusho ama mawaidha hayo, wa inna lahu lahafidhun, na hakika sisi ndiyo tutakayoilinda ama tutakaoulinda huo ukumbusho ama mawaidha hayo. Kwa hivyo wanajenga hoja Qur'ani ilivyoshuka, alif b t, maana yake bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka qul a'udhu birabbin nas.
Ndivyo hivyo ilivyo, nukta baada ya nyingine. Mimi nasikitika sana kumsikia mtu anasema hivyo bila uoga, na anajua kwamba vitabu vya kwao vinakataa. Sasa aya hii tukiichukua hivyo inavyochukuliwa na hao wenzetu, tukubali kwamba ni kweli, basi pana maswali ya kuulizwa. Maswali gani ya kuulizwa? Hebu kwanza niende moja kwa moja kabla sijaenda katika Furqan, niende kwenye kitabu hiki cha Fathul Bari juzuu ya 8, juzuu ya 8. Maswahaba kina Abubakar, kina Omar, kina Uthman walikuwa wanafahamu Qur'ani kuliko nyinyi mashekhe wa siku hizi, na hiyo aya walikuwa wanaifahamu. Naomba nikamate hii point. Aya hiyo walikuwa wanaisoma, inna nahnu, hakika sisi tumeuteremsha nini ukumbusho, wa inna lahu lahafidhun, na hakika sisi tutaulinda, tutailinda Qur'ani. Walikuwa wanaijua. Kama kweli hiyo aya inawapa tafsiri kwamba Qur'ani ilibaki vile vile, hadithi hii naomba kipengele kimoja viwili, maana hadithi mnaijua, tuikague tuone ni kweli usemi wa hadithi hii, usemi wa maswahaba unakubaliana na aya ile. Inasema hadithi sitaisoma yote, maana inajulikana katika babu Jami' al-Quran, babu Jami' al-Quran. حدثنا موسى بن إسماعيل عن إبراهيم بن سعد حدثنا ابن شهاب عن عبيد بن سباق أن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال أرسل إلي أبو بكر مقتل أهل اليمامة فإذا عمر بن الخطاب عنده قال أبو بكر رضي الله عنه إن عمر أتاني فقال إن القتل قد استحر. Hapo ndio nataka nianzie. قد استحر يوم اليمامة بقراء القرآن وإني أخشى إن استحر لقتل بالقراء بالمواطن fayadhhaba kathiru min alqurani. Nafikiri hicho kipengele, kama wewe unajua Kiarabu, hadithi imetolewa sana na mwalimu wangu, na mimi natafuta kipengele. Habari hii iliyopokea Abubakar na Omar, hapa kuna kipengele ndo nachitaka. Vita vya Yamama mnavijua vile, yule Musailama ambaye alikuwepo ule nabii baada ya Muhammad, alikuwepo wakati wa Muhammad na yeye alikuwepo, lakini Muhammad kamtangulia kufariki. Alikuwa mpata wafuasi wengi baada ya Muhammad kufariki, watu walikimbilia kwake, wakaanza kutoa zaka na sadaka kwake. Kuna ficho hapo, kina ficho nitakuja kukielezea zaidi. Anasema maswahaba akaanza kuuawa wale walikuwa wamehifadhi, wanajua kusoma Qur'ani. Hapa kuna kitu kinasemekana fayadhhaba kathiru min alqur'ani. Hivi vita vikiendelea hivi, wale wasomi wa Qur'ani walihifadhi Qur'ani wataendelea kuuawa na kufa, hivyo Qur'ani nyingi itatoweka, Qur'ani nyingi itatoweka. Hivi swali nakuja, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeteremsha nini ule ukumbusho Qur'ani. Hivi maswahaba walikuwa haijui, ndo wahofia kwamba Allah alishindwa kuilinda. Hivi vita vya Yamama vina mambo mengi yamejificha, lakini swali, aya inasema Allah ndiye atalinda nini Qur'ani. Hapa maswahaba wanajua Allah yupo, lakini wanasema Qur'ani itapotea. Nyinyi mnasema hii Qur'ani haitapotea, maswahaba wanasema itapotea, na ni kweli ilipotea. Katika nyinyi mashehe wa kisasa wenye vilemba vizuri na wale maswahaba, nani aliyeelewa ile Qur'ani 15:9 vizuri? Ni nyie ama ni wale? Mimi na hakika wale walielewa vizuri kwamba ile aya mnavyoisoma 15 ile aya yake ya 9 mnaisoma kwa haraka haraka, mnaisoma kwa haraka haraka, inafaa muiangalie mara mbili. Kwa hivyo hicho kipengele nimekileta kwa sababu maalum, Kwamba ile aya ina uhusiano wote wa kuzuia kwamba Qur'ani haitapotea, na ushahidi upo, bali tafsiri mnaipa tashdidi. Hebu ukiangalia huyo bwana vile ameweka tashdidi hapo kwa hiyo aya, hebu nisoma uisikie hiyo 15 hiyo. Sikiliza huyo alivyoiwekea tashdidi, yani mkazo, ni kama kwamba yeye anasema hivi chini yake, maneno haya ya Qur'ani, sikiliza sasa, naanza point. Maneno haya ya Qur'ani yatasalia maisha bila kupotea hata harufi moja, bila kupotea hata harufi moja. Na wowote watakaotaka kubadilisha harufi moja tu hii watafedheheka, itambulikane pale pale kuwa harufu hiyo sio kama ilivyofanywa safari hii. Serikali ya Uyahudi ya Israeli ilitabiisha Qur'ani, ikabadilisha kidogo baadhi ya vijineno, ikatangazwa ulimwenguni, papo hapo ilijulikana. Kwa hivyo hii Qur'ani hii ya Athmani, mimi sina shida nayo. Shida yangu iko wapi? Kwamba ilipomalizwa kuandikwa, marufuku za yekapigwa marufuku zile Qur'ani asilia zisisomwe. Ina maana kuna vitu humo ndani, kuna vitu humo ndani. Sasa nikupeleka haraka. Qur'ani hii ya Athmani ilipomalizwa kuandikwa, maana alichagua jopo, nitafika huko. Hapa kuna kitu tu nataka nigusie kwanza, ndo naanza, lakini kitabu nimeelezea zaidi. Othmani akaipokea Qur'an ambayo aliidhinishwa iandikwe. Ilipoletwa kwake, sikiliza alivyosema, Al-Itqanu fi Ulumi al-Qur'an, juzu ya pili, ukurasa wa 222. Qur'ani, I mean Al-Itqanu fi Ulumi al-Qur'an, Jalaluddin Suyuti. Sikiliza, anasema alipoletewa, anasema lamma kutibat almusahifu uridat ala Uthmani, mustahafu ulipoandikwa, uridat ala Uthmani, ukaletwa kwa Uthmani, yani ndo huu sasa. Fawajadu fiha harufan min al-lahni, ikapatikana ndani katika wa msahafu ambao wa Athmani kauidhinisha una makosa, kuna herufi fulani. Najaribu kutumia tafsiri ambaye inaingia akili kwa watazamaji, sitaki kwenda ndani zaidi. Je, nikienda ndani zaidi hamtaelewa? Mtaelewa. Naomba niweke utangulizi. Ulipoandikwa msahafu ukaletwa kwa Uthmani, Uthmani akaangalia kawa kuna herufi fulani, akasema Uthmani, la tughayyiruha, la tughayyiruha, msibadilishe, mwache hivyo hivyo. Nimeona kuna makosa, nimeona kuna si hiki hapa, naona kuna makosa, lakini msibadilishe. Fa aina al-arabu, kwa sababu hakika Waarabu sataghayyuruha, watabadilisha. Na katika mapokezi wa au qala, ama akasema mapokezi mengine, au Waarabu watayabadilisha bialisanatiha, yani wataibadilisha kwa lugha yao. Bwana yeye Thumani, nimeona kuna makosa, msiguse tena, imetosha. Haya makosa myawache hivyo hivyo. Waarabu watayabadilisha kwa lugha yao. Nafikiri sasa unanielewa. Hii ya Athmani hii. Athmani alikiri na makosa, Waarabu watarekebisha kwa lugha yao. Sasa wacha nikwambie na kitu nakijua, kama kuna lugha ambayo huwa lugha zinapitana, lakini Kiarabu kinapitana pitana sana kulingana na nchi. Myemen akiongea Kiarabu, yapo maneno ambayo mu Egypt yatampita, yani hayapo pamoja, hawataelewana mpaka amfate kwa makini. Ndipo kuna kitu kinaitwa mtu kwenda kusomea Kiarabu ambacho kinaitwa standard, kitatumika sehemu yoyote ile. Lakini Mwarabu wa kuzaliwa Yemen, Mwarabu wa kuzaliwa Egypt, Mwarabu wa kuzaliwa Lebanon, Mwarabu wa kuzaliwa Saudia, Mwarabu wa kuzaliwa wapi wapi, wakikutana kuongea na hawajawahi kusomea Kiarabu kile kinachotakikana cha kuzungumza na watu, watapitana mambo mengi. Athumani anasema watarekebisha kwa lugha yao. Point number 1, al-itqanu fi ulum al-Qur'ani, juzu ya pili ukurasa wa 222 inathibitisha Athmani alikiri ndani ya Qur'ani aliyoidhinisha kuandikwa kuna makosa. Sasa alikuwa anatafuta nini? Miongoni mwa sababu zilizosababisha Athmani kuuawa ni hayo maneno ambayo alipoingia katika utawala aliyachukua kwa pupapupa. Naeleweka kwa wenye kufahamu na kwa wenye kupenda ukweli. Memalizana hapa. Sasa naomba tuingie katika Qur'ani, Surat Al-Furqan. Surat Al-Furqan ni kuonyeshe baadhi ya aya mbili tatu, uone vile ambavyo Qur'ani ya Athmani yale makosa aliyosema yale, hayasikilize. Samahani sana, wacha nianzie hapa. Niko katika juzu ya 8 Fathul Bari. Anasema katika ukurasa huu, nisome ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 797, 797, na katika Surat Al-Furqan, Surat Al-Furqan nataka hapo 25, zipo aya nizidondoe, nizilinganishe, ndipo tajua kwamba kwa nini sasa ni marufuku, walipiga marufuku Qur'ani zisichapishwe tena zingine. Ya wapo maswahaba walikataa kuisoma ya Uthman. Aya 40 na ngapi? 44. Nianzie aya 44, maana ziko kwenye 44, 44. Katika aya 44 nitaisoma hapa, kisha nisome hapa vile ilivyokuwa ikisomwa na maswahaba na vile Uthmani alivyoandika. Sikiliza hata kama hujui Kiarabu. 40 anasema am tahsabu anna aktharahum yasma'una au yaqiluna. Naomba nende taratibu hata kama hujui Kiarabu please. Kipengele hapa nachokusudia ukisikize, nisome aya yote kwanza. Am tahsabu anna aktharahum yasma'una au yaqiluna in hum illa kal an'ami bal hum adallu sabila, bal hum adallu sabila. Sasa kipengele hapa naomba unisikilize hata kama hujui Kiarabu, au yaqiluna, au yaqiluna, na umenipata? Au yaqiluna. Katika Athmani kipengele hiki amekiandika hivyo, Qur'ani ya Athmani, au yaqiluna. Sikiliza hapa. Qara Ibn Mas'ud, Abdullah Ibn Mas'ud, yeye katika Qur'ani yake kipengele hiki au yaqilun alikuwa anakisoma hivi, au yubsirun, au yubsirun. Hapa au yaqilun, hapa au yabsirun, au yabsirun. Hata kama hujui Kiarabu, au yaqilun au yabsirun, unaona hapo tofauti, yabsirun, yaqilun. Maanake hapa na hapa ni vitu vitu tofauti. Leo tunaambiwa katika Kiarabu vile ilivyoshuka ndivyo ilivyo. Sisi Wakristo hatuna time ya kutukana, tuna time ya kutoa hoja, na pindi mnapotutukana tuna Yesu Kristo tunazidi kumpenda, maana anathibitisha kwamba kuna vikundi viwili, watoto wa Mungu na watoto wa mjomba fulani. Hiyo ni Qur'ani, nafikiri umenipata. Au yaqilun au yabsirun, au yabsirun, vimepitana. Abdullah ibn Mas'ud Qur'ani yake hekuwa na au yaqilun yake, kwa hiyo aya hicho kipengele ilikuwa ni au yabsirun. Ya kwanza. Twende ya pili, sitaki nikuchoshe sana. Ya pili, Hiyo hiyo Qur'ani Sura Al-Furqan sura ya 25 aya yake ya 64. Aya yake ya 64 tuisome kwa Uthman. 64 inasema samahani, pengine utauza au ya aqilun. Uthman amewekaje hapa ya aqilun? Maanake wanafahamu au wanasikia au wanafahamu. Kwa hii maana au ya aqilun. Kwa hapa neno au yabsurun linakuja tafsiri ama hawaoni, tunakuja kuona. 60 hapa Qur'ani hiyo hiyo ni sura ya 60 na ngapi? 64, 64. Nisome kwa Uthmani kwanza. 64. 64 nasema aha, walladhina yabituna lirabbihim, walladhina yabituna lirabbihim sujada wa qiyama. Hapo mbele kuna wao ya shadda, kwa hivyo katika usomaji unaikamata vizuri ili usikosee. Walladhina, sasa kipengele ambacho kiliandikwa makosa katika musafu wa Uthmani kisikize. Walladhina yabituna lirabbihim sujada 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 ama sujadan. Sasa sitaweka wao yenye shadda, sujada hiyo sujadan, nafikiri unaelewa lugha sujadan ama sujada wa qiyama. Sasa hii neno sujada hapa, huyo Qara Ibrahimu huyo ni mwingine katika msahafu wa Qur'ani yake alikuwa hiyo sujadan, alikuwa hasome sujadan, ilikuwa inasomeka hivi sujudan sujudan sujudan, jim haina shadda, hapa ina shadda, sujudan sujadan. Si kama unaelewa hapo? Kwanza kuna kuvuta sujudan, hapa ni sujadan, sujudan sujadan. Ndivyo ilivyoshuka nukta baada ya nyingine. Haya, hizo ni mbili. Ya tatu, Qur'ani hiyo hiyo Surat Al-Furqan, twende katika aya ya 69, 69, 69 inasema 69, ya 69, wacha niangalie vizuri. Inasema yudha'afu lahu al'adhaba yadhabu yawma al-qiyama wa yakhlidu fiha. No, hiyo 69, no, samahani ya 69, samahani kidogo, ya 69, naomba samahani dakika moja. Ya samahani ya naam. Oh, samahani sana kwa kupotezea kitu. Ya naomba samahani 69 ni samahani mtazamaji. Samahani. Tusome 77, 77, 77 tafadhali. Naomba samahani kidogo. 77. 77 inasema Sura Al-Furqan, yes. Qul ya Uthmani, kipengele unachotafuta faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Hiyo 77. Hapa katika wewe anasema Ibn Abbas wa Ibn Mas'ud wa Ibn Zubair. Sikiliza ya Uthman, kipengele hiki kinasomeka faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama.
Abdullah ibn Mas'ud, Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas wa Ibn Mas'ud wa Ibn Zubair walikuwa masahafu ya kwao wanasoma hivi: faqad kadhaba likafiruna, faqad kadhaba likafiruna. Hapa inasomekaje? Faqad kadhabtum. Hapa faqad kadhaba likafiruna. Narudia mara tatu hapa. Hapa faqad kadhabtum fasawfa, kipengele kinachotaka faqad kadhabtum. Hapa faqad kadhaba likafiruna. Hizo ni tatu, sitaki nirefushe zaidi. Hivi kufikia hapo, hivi ndivyo ilivyoshuka kwa hapa, ama ilishuka hivi? Ukisema ilishuka hivi kama ya Athumani, basi hiki kitabu na mwandishi ambaye ni Muislamu utamuhitaji huyu, maana si Mkristo huyu, utamuhitaji. Ni imamu mkubwa msomi huyo huyu. Fath al-Bar Sharh Sahih al-Bukhari lilhafidh Ahmad bin Ali bin Hajar al-Asqalani, utamuhitaji. Kama hii ndio kweli sahihi, huyo al-Itqan fi Ulum al-Quran al-Hafidh Jalaluddin Abdurrahman Suyuti utamuhitaji. Kafiri? Maana ukisema mimi kafiri ushamtukana huyu. Wana maboronga maneno, ushamtukana huyu. Hujui kitu chochote, unamtukana huyo. Kwa hivyo mimi furaha yangu kwamba unaponitukana mimi nasema he, sasa unaona ukila ukinitukana tu sinaangukia wapi? Pa. Hicho ni kionjo tu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nikijaliwa afya nitaingia katika mkorando huu wa kufundisha Qur'ani. Kama umelinganisha hivyo ndio mambo yalivyo, na hivyo ndio tunatukanwa kwa sababu ya ukweli tunaojua. Leo ukisikia Muislamu, haijalishi ni ulama, Qur'ani vile ilishuka ndivyo ilivyo, haitabadilika kamwe. Usimlaumu, usimlaumu, ni mazoea. Na Mungu aliye hai atuongoze, atusamehe ili tumfanyie Mungu kazi. Wakristo someni, Wakristo tushikamane, tushikamane, tufanye kazi ya Mungu aliye hai. Hebu tufunge kwa ombi. Utupendaye Mfalme, nasema ni asante kwa muda mfupi ambao umenijalia kuzungumza na kunena na mtazamaji. Tunaomba utupe ufahamu, tuondolie kiburi, maringo, majivuno, matamshi mabaya yasitoke midomoni mwetu. Tunaomba hata ambao wanatuonea hawatupendi kwa sababu ya ukweli huu, sisi tunaomba tusiwachukie, bali tuwaguse siku moja, Jehova, wajue kwamba wamo katika mazoea. Asante kwa kunipa pumzi bure. Jina lako litukuzwe, ni katika Yesu nimeomba, amen, amen. Basi kama huja subscribe please, na kuomba kwa unyenyekevu ufanye hivyo ili tuambatane vizuri katika mafundisho hayo. Mungu akubariki sana.